Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema amebaini kuwepo kwa baadhi ya askari wanaojihusisha na biashara ya madawa ya kulevya na wengine kuwabambikizia wananchi kesi, jambo ambalo ni kinyume na maadili ya kazi yao. Makonda amesema hayo jijini Dar es Salaam baada ya kupokea pikipiki 10 kwa ajili ya jeshi la polisi zenye thamani ya shilingi milioni 400 zilizotolewa na mdau wa maendeleo kampuni ya Tongba ya nchini China. Taarifa zaidi na Godfrey Mbuya.
Mkakati wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wa kuhakikisha jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linapata vitendea kazi ili kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake unazidi kuzaa matunda. Na hiyo ni baada ya kampuni ya Tongba ya kutoka nchini China kumkabidhi Makonda pikipiki 10 kwa ajili ya kusaidia kuongoza misafara pamoja na kuwahisha wananchi maeneo mbalimbali wakati wa dharura. Makonda anatumia makabidhiano hayo kueleza namna baadhi ya askari polisi wanavyoshiriki katika biashara ya dawa za kulevya.
Ninazo taarifa katika mapambano yetu ya madawa ya kulevya, tuna baadhi ya askari tuliwataja kama miongoni mwa watu walikuwa wanashirikiana, na wakati huo wengine walifikiri sisi ni vichaa. Lakini juzi tu hapa wameenda kwenye hoteli moja kwa kupewa taarifa na mwananchi ambaye kwa mapenzi mema kabisa ya muhusika wa madawa ya kulevya, na walipoingia kwenye ile hoteli wakamkamata yule muhusika, wakatoka naye nje kumpeleka kituoni, wakabadilishia njia njiani. Matokeo yake wakapewa rushwa. Moja, inapoteza imani ya wananchi kutoa taarifa katika jeshi letu la polisi. Lakini cha pili, inaturudisha nyuma katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Lakini la tatu, kwa mujibu wa katiba, hawatulindi na kulinda mali za raia, wanahatarisha usalama wetu kwa kuruhusu wauza maunga waendelee kuwepo mjini.
Kisha ni wito kwa askari polisi kanda maalum ya Dar es Salaam.
Na kama vile haitoshi, kwenye mkoa huu bahati nzuri majina ninayo. Sitaki kuwa na polisi wanaovunja sheria. Nataka polisi waadilifu, waaminifu, wanaofanya kazi. Wakati rais wetu anapambana na sisi tunahangaika kulijenga jeshi la polisi, tunahitaji nidhamu. Tumechoka kuona wananchi wanabambikiziwa kesi, na ndio maana na mpango wa kufunga kamera mpaka kwenye vituo vya polisi ili kubaini baadhi ya polisi wanaotumia fursa yao ya kisheria kuwakandamiza wananchi.
Emily Dong ni mwakilishi wa kampuni ya Tongba iliyotoa pikipiki hizo.
Malengo yetu ya baadaye ni kutengeneza kiwanda cha pikipiki kama hizi hapa Tanzania.
Makonda pia amekabidhi magongo kwa watu wenye ulemavu ambapo baadhi yao wameshukuru kufuatia msaada huo.
Toa shukrani zangu za dhati kwa serikali inavyotujali walemavu. Napenda itusaidie zaidi ya hii magongo, itusaidie walemavu kwa tabu tunayopata. Hatuna kazi yoyote, tunategemea kuombaomba.
Ameweza kutukutanisha pamoja, tukajiona kwamba na sisi ni watu katika watu. Tunasema asante na Mungu azidi kumbariki. Pia tulikuwa tuna wazo kama walemavu, kama inawezekana uanzishwe mfuko ambao utakuwa chini ya yeye mkuu wa mkoa, ili sisi tusizidi kuwa tegemezi, tuweze kuwa tunajitegemea wenyewe kama watu wengine.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.